Nakwaje mzee?
Mambo poa.
Shwari, mambo unasemaje?
Kawaida. Fresh.
Kwema kabisa.
Yeah. So,
Sawa, leo umekuja na Hamisa hapa. Kwanza nataka ujitambulishe watu wakufahamu Mangoma ni nani na upo kwa Hamisa au unafanya kazi na Hamisa kama nani?
okay. Mi ni manager wa Hamisa. Nimefanya naye kazi kwa mwaka sasa. Mimi ni mtu ambaye niko behind the scene siku zote. Yes, kwa hivyo mimi ni manager wake na nashirikiana naye kwenye kazi nyingi sana. Kazi zake za muziki sana na kazi zake zingine kama brand influencer, unaona. So, yeah.
Of course kama unavyosema ni muda mrefu umekuwa ukifanya naye kazi na mimi nimekuwa nikikuona kitambo sana. Lakini sasa hivi kuna Ulimwengu pia ameingia kama manager. Mgawanyiko ukoje? Nani ama utofauti wa majukumu hapa ukoje?
Swali zuri sana. Unajua kwa brand ilikuwepo nayo Hamisa, ifikia wakati majukumu yalizidi. Majukumu yalizidi sana. Kwa hiyo mimi peke yangu ilikuwa inashindikana kujigawa. Na siku zote kama unataka kuwa na goal, kama una goals kubwa za kufikia sehemu kubwa, huwezi kwenda mwenyewe, lazima uwe na team. So tuko na project kubwa nyingi, unaona, tulikuwa tunahitaji okay, sasa tuone yupi ambaye ataweza kuongeza group effort ili tuweze kufanikisha malengo tulikojipangia baada ya miaka kadhaa, unaona. Kwa ndo hapo Ulimwengu akaingia. Yeah, lakini kwa hiyo mimi sasa hivi niko nasimamia masuala yote ya events zake, music wake, unaona. Kwa Ulimwengu yupo kwa sababu ya masuala yote za endorsement. Kwa hiyo tunashirikiana lakini kwa kila kitu. Yeah.
Hamisa kama unavyosema brand yake ni kubwa, lakini ina changamoto vile vile kuimanage ama kuhakikisha kwamba inabaki kuwa safi. Niambie challenges gani kubwa ambazo umekuwa unazipitia na unaona like it's crazy, yani sio rahisi kama ambavyo watu pengine wanafikiria?
Challenges ziko nyingi. Challenges ziko nyingi kila siku. Kwanza uzuri ni kwamba ingekuwa kama sikujiandaa kabla kuingia kwenye hii kazi, labda ningeshaacha sasa hivi, kwa sababu sisi ni kila siku lazima tukutane na challenge, iwe asubuhi, mchana, jioni sana. Kwa hiyo tunafanya kazi 24/7 kwa sababu tunajua kila saa kutakuwa kuna jambo linatokea, kwa sababu of course ana watu wengi sana na wote sio wazuri na wote sio wabaya. Kwa hivyo yani we've been working super hard kikweli kukabiliana na hizo changamoto. Ya, siwezi kusema uongo, ziko nyingi, yani siwezi kusema ni moja au mbili tatu, lakini sometimes tunashukuru hata hapo tulipofika, kwa sababu kwa zile changamoto tulizopitia sidhani kama kuna mtu wa kawaida anaweza akasema tu bwana, it's okay, lakini ukiwa kwenye position ya Hamisa ndo hapo utajua yes ugumu uko wapi. Yeah.
Safi. Tufahamishe sasa, kwa sababu tunaona deals zimekuja, anakuwa endorsed na makampuni mbalimbali, lakini ana ngoma yake ambayo ametoa, achilia zile zingine zilizotoka kipindi kile. Mnawezaje kumanage ku run na vitu vyote kwa wakati mmoja? Brand yake kubwa kama unavyosema, lakini muziki na mambo yake mengine.
Right. Sasa kwa mfano sasa hivi kama hivyo tumeshakuwa na timu kubwa. Tulishajua kabisa mwaka huu tumeshaugawa mwaka. Hata hivi ninavyokuambia mwakani tumeshaujua mwaka mzima tayari. Tushakuwa na plani ya mwaka wote. Kwa hivyo tunagawana majukumu. Mfano mimi huu sasa hivi ni mwezi wangu mimi. Kuna EP inakuja ambayo ni project ya music ambayo nahusika nayo mimi moja kwa moja kwa kushirikiana na timu yangu. Lakini kuna sometimes ana project za movie, kuna sometimes ana project za kama hivi brand ambassadors, unajua. Kwa hiyo tunajitahidi kumpunguzia majukumu kadri ya ratiba inavyosema. Unaona, kwa mfano kwa miezi hii hapa atadili tuna masuala ya muziki na masuala mazima ya HQ. Unaona, kwa hiyo hakuna movie itafanyika kipindi hichi, ili ana familia pia vile. Unajua ana familia na ana biashara anafanya. Kwa at least tunajaribu kubalance kutokana, lakini kama isingekuwa HQ sasa hivi ilikuwa tuna biashara ya muziki ambayo tunatarajia kufanya mwezi wa 12 tutakapokuachia EP yetu. Hapo it's going to be like different na zile project zake ambazo ameshafanya nyuma. Right.
EP itatoka kabla ya mwaka ama baada ya mwaka kuisha?
No. Kabla mwaka kuisha. Kabla mwaka kuisha, yeah. Right. Yeah.
Chochote cha mwisho kwa mashabiki wa HamisaMobetto?
Mashabiki bana wamekuwa mnanisaidia sana katika hizi kazi zangu. Siseme uongo. Yaani mimi asilimia kubwa niko kwenye comment zao na naangalia, najua kwanza mashabiki wote. Yaani mashabiki wetu mimi najua asilimia kubwa sana. Unaona? Nafuatilia comment wanazokisema kwenye social media kwa sababu zinatusaidia kwa namna moja au nyingine. Huwa sichukulii tu kama mtu ana diss, hapana. Nachukulia kwamba yule ni mtu ambaye anataka kuona mafanikio ya Hamisa kwa sehemu moja au nyingine, aidha kwenye muziki, kwenye movie. So hao wanatusaidia sisi, tunachukua hao tunawabadilisha kama Kama tool yetu sisi, kama stepping stone ya kufikia kwenye malengo yetu. Kwa hivyo niseme kweli mashabiki mmetusaidia sana. Haters, fans wote wanatusaidia sana sana. Kwa hiyo niwashukuru kikweli, yeah.
Bwana Mangoma, one love mzee.
Okay, salute.
Sawa.